Na mtazamaji wa Sambawi TV, tuko na miongoni mwa waimbaji wa kaswida na ni wa kipekee zaidi, kwanza kwa umri wake, lakini pili kwa kazi anayoifanya, na tatu kutokana na kundi ambalo yuko anafanyia kazi na kile ambacho anachokifanya. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rutfia Mwaya.
Wewe ni msanii pekee wa kike ndani ya kundi hili.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa hivyo?
Najisikia raha kuwa msanii wa pekee katika kundi hili.
Unapenda kuimba au umeimba kwa sababu kuna mtu amekwambia ingia uimbe?
Napenda kuimba na ndio maana nipo hapa mpaka leo.
Kipi kimekufanya upende kuimba kaswida?
Mimi ni mwanafunzi wa madrasa hata hivyo, kwa hiyo nilianzia madrasa, baada ya kuanzia madrasa nikakutana na ile group, kwa hiyo bado naendeleza ile career yangu ya tangu madrasa mpaka hapa.
Mpaka sasa kuna kaswida ngapi ambazo unasema hizi mimi nimeziimba na nazipenda kweli kweli?
Zinafika hata 2 au hata 3.
Na zote muda wote ukikurupusha unafanya kazi vizuri
kabisa.
Nini matarajio yako ndani ya kundi hili?
Matarajio yangu ni makubwa sana kwa sababu tangu nilivyoanza na mpaka hapa nilipofikia kuna mabadiliko mengi nimepata. Mwanzoni nilikuwa naimba ki madrasa madrasa, lakini sasa hivi naenda na rekodi, naona watu jinsi gani wanafanya kazi. Tangu nimeingia kwenye ile group nimekutana na watu wengi, nimejuana na watu wengi na nina imani nitafika mbali kupitia ile group.
Hukuogopa kwa mara ya kwanza unaingia hapo nakuta wewe ndio msichana peke yako?
Mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu kuwa unafanya kazi na wanaume watupu alafu jinsia yangu ni peke yangu ilikuwa shida, ila ikafika wakati nikazoea kwa sababu naishi nao kama kaka zangu hivyo yani.
Neno lako kwa viongozi wako wa kundi hili la Jamiatu Madina Crew?
Kikubwa, neno langu kubwa ni kwamba tuendelee kuwa na mshikamano, tupendane na tuendelee kufanya kazi kwa weledi na tuwe wabunifu, tuendelee kufanya kazi kwa juhudi sana.
Nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.